Tujalie kuhusiana na tukio la leo, umekabidhi tuzo pamoja na kitita kwa mwezi Disemba kwa mchezaji bora wa mashabiki wa Simba kupitia Emirates Aluminium.
Sisi tumefurahi kwanza kuja Zanzibar na tumetoa tuzo tofauti kwa mwezi huu. Ni tuzo ya Emirates Aluminium ACP, lakini ni mfululizo wa kila mwezi ambao kila mchezaji wa Simba anayefanya vizuri basi anakuwa awarded na Emirates Aluminium ACP. Na huu ni utaratibu wa kawaida na ndo tuzo kubwa kuliko zote nchini. Nafikiri waandishi wengi wa habari hamliripoti hili, mnakuwa mnasubiri labda mpaka yatokee mambo mengine ndio mje kuripoti, lakini nafikiri mngekuwa mnaweka kwamba hii ndo kama mark ya tuzo zote nchini, kwamba hii ndo tuzo kubwa na inastahili kuripotiwa kwa namna yake. Lakini nzuri kwa watu wa Zanzibar ni kwamba Emirates imefika Zanzibar na hivi karibuni tutafungua tawi lake pale maeneo ya Mlandege. Kwa hiyo wakazi wa Zanzibar wakae tayari kwa ajili ya mahitaji ya aluminium ya aina zote, lakini pia tutakuwa tuna zile bodi za aina zote ikiwemo ACP ambayo inaidhamini Simba msimu huu, lakini tuna melamine board, lakini pia tuna billboard na bidhaa nyingine bora kutoka Emirates Aluminium. Kwa hiyo wakazi wa Zanzibar, tumekuja na taarifa nzuri kutoka kwa Emirates, na hii itakuwa ni faida kwenu kwa mwezi huu na miezi inayokuja. Kwa hivi karibuni tawi la Mlandege litafunguliwa na bidhaa zote zitakuwa zinapatikana pale.
Mpambano ulikuwaje katika wachezaji ambao waliwekwa kushinda tuzo ya mwezi Desemba?
Sawa.
Kiukweli kwa sisi ambao tunaangalia huku behind the scene ilikuwa ni ngumu kuona kwamba Mkude anashinda, lakini kwa kuna ushindani mkubwa sana kati yake yeye na kina Enoch, lakini pia alikuwepo Onyango katika top 5, pia alikuwepo mtu kama Kibu Dennis. Kwa hiyo ukiangalia unaona kabisa kwamba kwa kuna ushindani mkubwa sana, lakini baadaye Jonas Mkude alichukua jitihada binafsi, aliwaomba mashabiki wa Simba kupitia ukurasa wake wa Instagram pamoja na Twitter. Mashabiki wa Simba kweli wamereact na wameonyesha nguvu, kwa sababu miaka iliyowahi kutokea siku za nyuma, tuliona kwa Mkenya Onyango, yeye aliwaambia mashabiki wake, jamani, nimeingia kwenye kinyang'anyiro huku, watu wakamshindanisha, akashinda yeye. Kama unakumbuka tuzo ya pili baada ya kuchukuliwa na Miquissone, tuzo ya pili ya Emirates Aluminium Profile ilichukuliwa na Onyango. Kwa hiyo safari pia tuliona ule ushindani, na hata mwezi ujao huu mwezi wa Januari naona kwamba fukufuku tayari lishaanza, watu washaanza kumtaja ambaye wanamjua wao. Lakini nasema hivi, kura ndo zinazoamua haya maneno ya kumtaja sana mtu kupitia labda kwenye akaunti yako binafsi kwamba fulani mimi naona atakuwa ameshinda, haisaidii. Nenda kwenye ukurasa rasmi wa Simba, ingia kwenye nini ile website ya Simba, una vote utakavyo. Kwa hiyo unaweza ukamvotia mtu ambaye unataka wewe ashinde, na tutaona uwe mshindi wako akikabidhiwa tuzo. Yaani kwa sababu hamna yale magumashi kwamba ama ametajwa ameshinda brother hapa, basi ndio huyo atakuwa mshindi.
Sawa, Emirates ni wadau wakubwa wa michezo kwa hivi sasa, na mmesema mmekuja rasmi visiwani Zanzibar.
Zanzibar. Naam.
Pengine tutegemee vilabu vya soka na wadau wa soka wakinufaika uwepo wa Emirates hapa Zanzibar.
Tayari tushaanza, watu wa Zanzibar washaanza kunufaika, kwa sababu ukiangalia kwenye michuano ya Mapinduzi sisi ni mmoja wa wadhamini. Kama ukiangalia kwenye baadhi ya sio baadhi ya mechi zote zilizopita, tulikuwa tuna mabango yetu uwanjani, inaonyesha rasmi kwamba sisi na kamati ya mashindano ya Mapinduzi tuko pamoja na ZFA tuko pamoja. Kwa hiyo ina maana kwamba ni siku tu zinahesabika, siku moja tutakuja kuiona timu moja ya Zanzibar ama ligi kuu ya Zanzibar tukiwa tunaidhamini. Kwa hiyo hilo liondoe shaka, siku moja tutakuja kuiona Emirates Aluminium ikiwa mdhamini rasmi wa ligi kuu ya Zanzibar ama ligi kuu ya visiwani kama mnavyosema, na ama klabu kutoka visiwani Zanzibar.
Sawa.